Pamoja na Alpha.
Naam.
Alpha. Maxi Nzengeli. What a player. What a player. What a player. What a scorer. What a midfielder. What a winger. What a everything unayojua wewe. Maxi Nzengeli. Wanakuja wachezaji wengi sana pale Yanga Afrika, lakini kuna Nzengeli mmoja tu. Utofauti wake yeye na wachezaji wengine wa Yanga ni upi kiwanjani?
Yeah, nafikiri ukitoa ile level yake ya kiufundi mguuni, kwa sababu Max ana uwezo sana wa kuishi na mpira katika maeneo finyu sana.
Ndio.
Yaani hata ukimfanyia pressing, Max ana technical ability nzuri sana ya kuulinda ule mpira. So ukitoa hicho kitu, nafikiri ile work rate yake uwanjani. Ni mchezaji ambaye ana cover eneo kubwa sana la kiwanja, na hakuna kocha yote ambaye atakubali awe na mchezaji wa aina hiyo hapo afu amweke benchi.
Hakuna kocha anaweza kumweka benchi Max Nzengeli
Max kwa jinsi anavyocheza, ile work rate yake uwanjani, kwa sababu anakupa faida sehemu mpira ulipo unamkuta, yani maeneo asilimia kubwa sana unamkuta sehemu mpira ulipo na yupo. Ana uwezo wa kukava eneo kubwa la kiwanja sana. Ndio maana imekuwa akija kiungo labda wa katikati ambaye yes atakuwa anaonyesha vitu ambavyo ni exception, utamkuta pembeni.
Jerry Smart, ukimtazama Max Nzengeli, mimi anazidi kunichanganya. Anacheza pembeni, anafanya vizuri, anakuja kwenye midfield anafanya vizuri. Unadhani ni eneo gani anaweza kuoperate zaidi? Kati ya pembeni anakuwa mzuri zaidi akitokea pembeni au akitokea katikati ya dimba, na kwa nini?
Max ni mzuri akiwa huru kutembea, yani akipewa ile free role.
Max ni mzuri akiwa huru kutembea,
Yes, yani akipewa majukumu ya kuoperate eneo lote la uwanja, awe huru atokee pembeni.
free role.
Yes, akipewa free role Max anakuwa ni mzuri zaidi kwa sababu ana nguvu, ana maarifa, ana jitihada, tenki lake liko full. Yani tunaweza tukasema ni miongoni mwa wachezaji ambao tenki lao la mafuta liko full. Kwa hiyo Max atakupa zaidi pale anapokuwa na uhuru. Kama game ya leo inaendelea, game Yanga wako mbele half time 2-0, goli la pili amescore Mike na amescore Max Nzengeli, bonge la goli. Yani kapiga mpira umetengenezwa, kawekewa, kapiga bonge la goli. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kama alivyosema Alpha, hakuna kocha anaweza akatamani kumweka nje, japo ana bahati mbaya kwamba kila msimu usajili unavyoendelea watu huwa wamweki Max kwenye first 11 ya Yanga kabla nini mechi hazijaanza, watu wakiwa wanafanya analysis, watu wakiwa wanaweka utabiri wa vikosi vyao vitakavyokuwa, Max hajawahi kuwekwa kwenye kikosi, lakini ndo mchezaji anakuja kuwa regular starter kutokana na work rate ambayo yuko nayo.
Ndio. Bao la pili, mechi ya kwanza kule Lindi kwenye kamba Max Nzengeli, mechi ya pili dhidi ya Coastal Union kwenye kamba tena. Unayaona magoli mangapi kwa Max season hii kama atakuwa yuko fit na namna ambavyo Jerry Smart anasema hapa akipewa free role, mchezaji ambaye anaweza akawa na umuhimu mkubwa sana kwenye kikosi cha Young Africans Alpha.
Ya, nafikiri anaweza akafunga 10 plus goals.
Tunaweza tukaona kuanzia magoli 10 kutoka kwa Max.
Ya, akiwa kwenye ubora wake Max ana score kwa sababu pia ana hiyo sifa. Ana uwezo sana wa kufunga magoli na ndio maana hata msimu wake wa kwanza alifunga sana magoli. Japokuwa kipindi kile alikuwa anatumika nyuma ya mshambuliaji, baadaye nafikiri akaanza kuoperate kwenye mapana ya kiwanja, upande mmoja alikuwa yeye, upande mmoja Pacome. Kwa hiyo ana hiyo sifa. Yaani sio tu ni yule mchezaji ambaye atakimbia kiwanjani, sijui mchezaji ambaye ana technicality nzuri mguuni, lakini anaweza akakupa goals and assist. Pia ni anaweza kutengeneza nafasi.
Jerry Smart, ukizungumzia Coastal Union ni kama, I'm sorry to say this, ni kama wamekuwa wateja wateja hivi wa Young Africans. Yani kumbukumbu za kupigwa 8, yani kupigwa pigwa nyingi. Coastal Union huwa wanakwama wapi wakicheza dhidi ya Young Africans ndani ya jiji la Dar es Salaam?
Mara ya mwisho Coastal Union anamsumbua Yanga ilikuwa Julai 2, 2022. Sheikh Abedi Karume Arusha. Ilikuwa fainali ya FA.
Shamri Abedi pale Arusha.
Yes. Game inaisha 3-3 dakika 120.
Sop ile anapiga hat-trick.
Yes, wanakuja wanafungwa penalty. Kuanzia pale ile game Coastal wali Yanga game nzuri sana. Waliwauliza maswali Yanga, maswali ambayo yalikuwa yanahitaji majibu ya haraka.
Nadhani kuanzia pale Yanga ni kama walienda msituni wakatafuta mwarobaini wa kumtuliza Coast. Kuanzia pale Coast hajawahi kuwa na maswali magumu tena kwa Yanga. Hata leo game inayoendelea Coast wanakosa discipline ya uzuiaji, ndio maana wanaadhibiwa, na second half game itakuwa na magoli tena. Yaani natarajia hii itakuwa ni 3+ kwa wale wanao beti, itakuwa na 3+ kutokana na wanakosa discipline. Yaani wanajirundika nyuma, hawana mpango mzuri. Kocha Fikiri Elias anakosa majibu ya kumjibu bwana Manqoba kwa jinsi anavyo Yanga wana place sana, na kama wangekuwa wako critical, Yanga wangekuwa wako critical sana mpaka sasa hivi tungekuwa tunazungumza zaidi ya magoli 3, kwa maana 4 na kuendelea.
Kuna kiungo fundi kabisa anaitwa Albert Kangwanda. Hebu nieleze kwa mtu ambaye anasikia Albert Kangwanda, kiungo huyu wa Young Africans mpya, alimpasua mtu kwenye dabi na leo hii tena amekwenda kwenye score sheet akiwa mchezaji ambaye amefunga bao la kwanza. Ni mchezaji wa aina gani?
Yeah, nafikiri nishai kumuelezea hapa, ni mchezaji ambaye ana kasi, physicality ni ngumu sana kukabiliana naye, pia ana uwezo sana wa kutembea na mpira na ana uwezo, ana technicality ile, uwezo wa kulinda mpira, ndio maana inakuwa rahisi yeye kucheza ndani, kwa sababu kwenye makaratasi ukiangalia unaweza ukamkuta yuko pembeni, lakini muda mwingi ana operate ndani, na ndio maana hata goli alilolifunga alikuwa yupo ndani, hata goli alilofunga mechi ya Ngao ya Hisani alikuwa yuko katikati kabisa, central.
Kangwanda ana uwezo mkubwa wa kutembea na mpira.
So namuona ni wale wachezaji ambao wanaweza wakacheza kwenye mapana, pia ukimhitaji aingie ndani, technical winger, mawinga wale ambao ujue kuna winga, mfano winga kama Vinicius, Doku, Khvicha Kvaratskhelia, au wenyewe ni wide tu, ila kuna mawinga wale ambao mara nyingi wana operate ndani, mfano mtu kama Jack Grealish, Bernardo Silva akicheza pembeni, mtu kama let's say Desire Doue, wenyewe mara nyingi wanapenda kuingia ndani. Na kwa nini wanaingia ndani? Level yao ya kiufundi mguuni ni kubwa. Kwa hiyo Albert namuona ana hiyo sifa ya kuinvert ndani zaidi kwa sababu ya level yako ya kiufundi mguuni. Ana uwezo wa kulinda mpira, ana uwezo wa kufanya akapokea mpira akiwa goli la timu pinzani amelipa mgongo. So mimi namuona hata kimbinu anamuofa vitu vingi sana kocha, kwa sababu kishakuwa na mchezaji ambaye yuko versatility, anacheza pembeni in, nafikiri kuna vitu vingi ananufaika navyo kutoka kwake.
Jerry, mnyama mechi 2 alama 6, Young Africans mechi 2 alama 6. Watatoana damu kiasi gani hawa watu msimu huu?
Yani msimu huu bwana Simba anautaka kweli ubingwa.
Simba anautaka
Japo ya Simba anautaka ubingwa, anautaka ubingwa ukiangalia performance yake nzuri. Yanga pia anataka kuendelea kuweka hiyo standard mara 6, maka washasema mwakani tena. Kwa hiyo nadhani atakayeweza kumaintain kuchukua pointi watakapokutana wao kwa wao na kuvuna pointi kwa Azam, huyo ndo anaweza kuja kuachieve mwisho wa season. Kwa hizi timu za middle class watazipiga sana wote, sio Simba sio Yanga, watazifunga sana hizi timu za middle class.
kambani bao la tatu. Simu imeita. Muda haimbwi sana pale Young Africans, lakini kwenye numbers kutokea kwenye midfield with the consistency, jina la Mudathiri Yahaya haliondoki pale.
Kabisa.
Kwa nini watu wengi hawamuimbi Muda Jerry?
Mudathir ni miongoni mwa wale wachezaji ambao hawana bahati hiyo, kwa sababu labda hana mbwembwe nyingi, sio mtu wa mitandao. Unajua kwenye mpira mbwembwe nyingi, unajua mpira nao ni kama mziki ulivyo, kwamba ili uongelewe ile publicity lazima uitafute wewe mwenyewe, sometimes ujichetue mitandaoni.
Muda hana mbwembwe, uweke sanaa
Sasa Muda sio mtu wa vitu hivyo, yeye shughuli yake ya, na kinachombeba zaidi uwanjani Muda anaweza sana kufanya anticipation.
yuko reserved.
Ana anticipate sana matukio. Muda anakaa, yani mara nyingi ukiangalia aina ya magoli anayofunga ni mipira inamkuta kwenye position. Yani yeye anajua kujiposition, anaangalia kabisa hii move, anajua kwenda na move kwamba hii inaenda, huu mpira probably utadondokea hapa, na kweli unamkuta kwenye position ana score. Kwa hiyo Muda ni miongoni mwa wachezaji ambao wana bahati ya kufunga, ila hana bahati ya kuimbwa. Ila ni mchezaji ambaye kwanza anampa, ndio maana makocha wengi wanavyokuja Muda anakuwa anaanza kwenye kikosi. Muda pia kama Max, kwamba unaweza usimweke kwenye kikosi chako. Ukianza kuangalia profile za wachezaji, majina, unaweza usimweke, lakini ni mchezaji ambaye anatoa balance kwenye timu kwa sababu ana sifa mbili. Muda hawezi kuwa abiria. Timu ikiwa inashambuliwa, Muda anakaba, timu ikiwa inashambulia, muda anashambulia, anaweza kuscore, anaweza kuassist, anazuia vizuri. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni complete player, ila kwa sababu tu sisi tunataka watu wenye mbwembwe nyingi ndio maana haimbwi.
Basi twendeni tukamalizie mbwembwe yani za mechi hii, manake maisha bila mbwembwe
Leo kuna goli 5 leo.
Yeah.
haya ni tano unafunga.
Leo kuna goli 5.
Utafunga wewe hizo goli mbili.
Basi mimi nitafunga 3.
Bado mbili. Bado mbili.